KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, ujambo familia ya KASACO Media. Karibu sana mtazamaji wa KASACO Media, ikiwa ni wiki ya pili sasa ya JRS Cup. Inaitwa ligi ya knockout, unagongwa unabaki, na leo itakuwa ni game ya tatu ambapo tunakwenda kushuhudia ikiendelea hapa kwenye uwanja wa area ya tatu Baba Juma Stadium. Moja kati ya mchezo bora kweli ambao unajumuisha majirani aidha mahasimu wakubwa Hala Mauzo Bede dhidi ya Manakali Vurba, ukiwa ni mchezo wa kwanza ambao ni mchezo wa 90 za maangamizi na penalti za uhakika, ikiwa 90 za maangamizi hazitoweza kuleta majibu sahihi ya mchezo. Kabla ya yote, na sasa ni muda wa kuchukua vikosi, picha ya pamoja kwa ajili ya kuziweka kumbukumbu, ikiwa ni siku ya kwanza kwa timu hizi hapa kucheza game yao ya kwanza, lakini katika ligi hii ya JRS Cup hii ni game ya tatu, ikiwa game ya pili inachezwa kule kwenye uwanja wa Seve, zone ya 14. Hapa tunashuhudia mbungi la 90 za maangamizi, na ikiwa matokeo yatakiwa ni sare, basi mikwaju ya penalty matuta yatakwenda kuamua ni nani kucheza game ya pili inayofuata. Hakuna makundi, ni kupigwa na kudondoka. Wachezaji watatu wa Manakali Vurba akichukua picha pamoja na kurudi kuna kuchukua nafasi, lakini pia upande mwingine huku ni mabisho wa Bede wakiwa na uzi wa blue na doti za kijani kwenda kutengeneza wingu la pamoja pale kwa ajili ya kupeana mazingira yatakavyokwenda, mbinu watakazozitumia wao kama wachezaji 11 ambao wanakwenda kufungua 90 za maangamizi kutoka hapa uwanja wa Baba Juma. Tayari mali imewekwa katikati mwa uwanja, kipenga cha kwanza kinasubiriwa cha mwamuzi, ukiwa ni mchezo wenye presha kweli nje ya uwanja kwa vile mashabiki wanatambiana kweli, kelele ni za kutosha, vibe ni ya kutosha kweli kutoka hapa uwanja wa Baba Juma. Naitwa Ishara Update, hii ni KASACO Media. Kwa mara nyingi sana umekuwa ukisikia sauti yangu na sasa tuko na wewe sambamba kwenye ligi hii hapa ya JRS Cup, nikikuletea matangazo vyema kweli kutoka mitambo yetu hapa KASACO Media. Lakini pia upande mwingine ni Manakali Vurba wakiwa na uzi mweupe na pens za kijani, pia wanapeana maujanja na nini kinatakiwa kufanyika ndani ya dakika 90 za maangamizi. Hakuna extra time. Dakika 90 zisipotoa matokeo ya kumvusha mtu mmoja, basi moja kwa moja matokeo yataamuliwa ndani ya penalty area. Petit katika uwanja, na itakuwa ni vyema sasa kukusogeza vikosi pande zote. Hawa ni Hala Mauzo mabisho wa Bede, langoni amesimama Misago Amos, Elias Mwafala akiwa na uzi nambari 5 mgongoni, Fredi Zawadi nambari 10 mgongoni, Lavi akiwa na uzi nambari 14 mgongoni, Zakaria Lokendo akiwa na uzi nambari 4 mgongoni, yuko Mandela Sila uzi nambari 6 mgongoni, Monde Abeit akiwa na uzi nambari 7 mgongoni, Omari Ali akiwa na uzi nambari 20 mgongoni, yuko Johnson Saningo namba 9 mgongoni, uko nafasi ya mwisho akichukua Sunday akiwa na uzi 19 na Daniel kama anayefunga kikosi cha wachezaji 11. Upande wa Vurba Manakali kutoka zone ya 4 wanaongozwa na Etolo Degea akiwa kama nyanda, lakini pia namba 2 anayechukua Rashidi Isaya akiwa na namba 22 mgongoni, Nume akiwa na nambari 4 mgongoni, yuko Jia akiwa na uzi nambari 6 mgongoni, Ramadhan 16 mgongoni, Masiriji Junior Simon 13 mgongoni, yuko Alex Cosmas nambari 5 mgongoni, Said Delf 11 mgongoni, Dieudonné Amigo akiwa na uzi. Lakini pia upande mwingine ni Kashindi Mandela anayefunga kikosi cha wachezaji 11 wa Manakali Vurba. Tayari mbungi limekwenda kuanza kuhesabiwa, dakika 90 za moto kutoka uwanja wa Baba Juma. Ni kona, imekuwa ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo, kona ya mapema kweli. Hivi majuzi tulishuhudia bao la haraka kuwahi kutokea ambapo R1 Sport walilijaza nyavuni kwenye mchezo wa fainali dhidi ya timu ya Bito, na leo tena kwenye JRS Cup tunashuhudia kona ya kwanza, mchezo wa 90 za maangamizi. Nyuma ya mali yamesimama jitu kweli, cheza kona kwa faida ya Hala Mauzo. Ni kwa kona ndani kuelekea kule, Degea amejaza kwenye mikono yake. Fantastic. Ni kipimo sahihi na majibu sahihi kutoka kwake Degea. Manakali Vurba kwenye kampeni ya kutafuta bao la kwanza katika uwanja. Wanakaa vizuri tena.
Jaribu kucheza, mwamuzi anapuliza kipenga, ni pumzi imesikika. Jaribu kutuliza pressure baada ya kuonekana kwamba mchezo una atmosphere ya joto kweli. Anakwenda kucheza Johnson Sanigo, anaiweka pazuri kweli, mari ndefu kuelekea ndani kule katika uwanja, anakaa vizuri sana Hala Mauzo mabisho kutoka Bede under control, anababatiza Sadi anaiminya kumtafuta Mandevu, anarudi nyuma na kutafuta njia Mandevu tena, mguu wa kushoto ambao umeishi siku nyingi sana kwenye viwanja vya hapa nyumbani, njia za kupita, anajaribu kuweka mguu sasa, bado mali inaishi katika eneo ambalo linatoa faida kwa maana kale Vurba, mali ikiwa ni ya kurusha. Na kwa ndani kule amekataa kwa free header, anaisogeza pazuri na kutafuta njia. Amani Luvanga ameanza nyuma huku kutafuta nafasi sahihi, unainuliwa mpira mrefu kutafuta nyuma ukuta, anaficha Ndume Evarist katika uwanja na kwa mpira mrefu, mazingira atakuwa ni mazuri akifika na control ndani ya penalty area, cheza shoot, mpira hujakaa vyema. Mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta, anakaa vizuri Hala Mauzo. Petit Dis, mwalimu wa soka, mwili mdogo, maarifa makubwa, anaweka katika njia za nyoka, anakataliwa. Mandevu anaipenyeza vyema kweli, amekataa, anaondosha mali ile. Elias Mafuala, mali ipo kwenye njia za kupita, umiliki kwa Hala Mauzo, njia za nyoka, cheza back pass Johnson Sanigo, mpira mrefu, eneo zuri kweli, anakataa kuondosha mali ile. Jia Lukia Pasta, Amani Luvanga, umiliki kwa Manakali Vurba, njia za kupita 1-2, poteza mali, anakaa vizuri tena Omari Ali, back pass kurudi nyuma, Elias Mafuala, Omari Ali anajaribu kuipenyeza, anakataliwa. Amani Luvanga anaitema mali nje, ni kabumbu ya kurusha, ana control mguu wa kushoto unaishi maajabu ya soka ndani ya wingu jeupe, anapita. Mwamuzi anasema kwamba ni no foul. Imani Luvanga cheza mpira mrefu, Said ni Said tena, yeye na watatu mbele yake, acha pasi nzuri kwake Petit Dis nje ya 18, cheza na Saido, eneo zuri kweli ndani ya penalty area, weka ndani kule, mpira umekwenda nje. Dakika za joto kweli, akiwa amesimama ndani ya milingoti mitatu Misago Amos akisubiri jaribio kutoka kwake Saido ambaye sio Timba Nzokiza. Cheza juu kweli, mpira ukapanda ngazi, control Omari Ali anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni foul. Wananufaika Mauzo Bede baada ya Imani Luvanga kucheza madhambi. Mpira unatengwa kwa faida ya mabisho kutoka Bede pale. Mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta, jaribio kwenye lango la Manakali Vurba, jia fanya back header kurudi nyuma. Etolo Degea imeanza pazuri, Lavi cheza back pass, anakaa vizuri jia 1-2 kuelekea njia za kupita, ni zawadi kwa Hala Mauzo. Daniel Ramadhan weka ndani kule, free header, Lavi under control, eneo zuri kweli, anakataa ile, bado hali ni ya joto kuelekea mlango wa Manakali Vurba, inawekwa kwenye njia za kupita. Alex Cosmas back pass, njia za kupita, sogea na mali. Rashid Isaya anakataliwa kwa tackling nzuri kweli. Masiriji Junior Rashid Isaya anaitema katika nafasi nzuri, anaondosha na kuweka mali mbali. Imani Luvanga cheza kwenye njia, cheza ndivyo sivyo. Rashid Isaya ambaye ametafsiri kwamba mali ishazama nje, mali ya kurusha
Ile video kama mtoto mama hata
kwenda nje tena, ni mali ya kurusha. Rashid Isaya, Masi Junior anatunisha misuli. Masi Junior anaiweka ndani kule, ndani ya penalty area, nafasi nzuri kwenda kuondoa Zakaria
Na bede ki wana gadi no.
Misagwamos. Cheza maji katika uwanja, anajaa vizuri pale. Ramadhan anakataa. Imani Luvanga under control. Omari Ali, mpira mrefu kuelekea patupu. Nani wa kwanza? Masi Junior Simon, back pass. Rashid Isaya, Alex Cosmas anaujaza ndani kule. Simon Masiriji anakaa vizuri na kuchukua mali. Dhedi Pro anaweka ndani kule. Mandela Sila anakataliwa vyema kweli. Imani Luvanga wa kwanza, Imani Luvanga, oh wow, weka pasi nzuri kweli kwenye njia. Rashid Isaya, Zedi Pro control, anajaribu kuiomba njia na kujaza ndani kule. Mondebeli, nafasi nzuri, mwamuzi anasemaje? No foul ndani ya penalty area, huenda ingeleta faida kwa mauzo kwa sababu eneo lile ni eneo hatari kweli ndani ya 18, lakini mwamuzi amefumbia na kusema kwamba no foul. Uangalizi kutoka kwa madaktari unahitajika haraka kwenda kutoa huduma, ikiwa ni huduma ya kwanza. Muda mrefu ndani kule, Isaya wa kwanza naweka ukuta pale, babatiza Mandela jaribu kuitafuta njia, back pass Ali Sunday. Sunday cheza vibaskeli, Sunday tena anatafuta njia, ni Sunday kwenye engo kule, Sunday weka cross chini chini kule, bado tabu iko pale pale, lakini amekaa vizuri. Masrij Junior anautafuta mpira kwa tochi mchana, lakini amekuwa ni wa kwanza. Ondosha mali kuiweka kule Lavi Batumula, mpira na kurusha kwa faida ya Green Boys.
Ndio hivi nachi. Na wala bono 14 kwa hiyo kwa beki wa na koni mana ga.
Manakali Vurba, mpira umekwenda nje, ni goal kick. Atanza Etolo Degea.
Donga na bolo bino na bolo na bolo. Donga na bolo bino jora na sa kwa lansa yo mauzo.
Sheikh Ramadhan wakapass kumtafuta Imani Luvanga, under control. Luvanga anaiweka hapa zuri kweli, anaunua mpira mrefu.
Pasi ugali.
Isaya anaitanguliza kumtafuta Masi Junior. Masi Junior kwa kwanza kucheza mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha.
Aja jo mina.
Awati umi la beni mon la umi ale al.
Olonga do kwa ya tamu
Jamaa wameruhusu wacheze na 9 6 huku. Maana huku sana na 9 huku 6 inanichanganya.
Au si?
Waambie kwanza.
Udu.
Nefu sisi.
Yale jaune hicho.
Nefu sisi. Sio kusutwa. Shida ukimuona huku mbele ni nefu. Tafuta nefu huko umuone. Ukiona huku sisi unachanganya.
Na toka lo. Ah, lakini tabaka control oh, ya bana tabaka control.
Ono sisi ano nefu.
Maana bankambe ni tabaka control na Ishasoma.
Ishasoma. Nabarefa, nabajuera.
Kiye njana zola bamboka zola male.
Sasa control bako tumele yai. Tabe ke no no na oli piti yo. Na oli piti yo tabe ke.
Ni free kick Amani Luvanga anacheza ndani kule, nafasi nzuri, anakataa, anagonga free header, nafasi ya kumaliza ndani ya 18. Kosa nafasi ile. Rashid Isaya
Ngitana bola babili ncho mwana.
alipoteza mpira kidhembe kweli akiwa ndani ya penalty area, nafasi ya kuikanda ile, lakini akapata kigugumizi, shindwa kutoa matokeo mazuri. Ni goal kick anaanza Misago Amos
Inyiri jwaji manga tinafunga
under control, Lavi cheza pazuri na kutafuta njia. Monde
wanja teleobo mwenyewe.
Cosmas imekuwa ni wa kwanza kucheza Masi.
Sisi wa watane.
Cosmas weka pass kijiko kuelekea ndani kule, what a pass!
Ala.
Sunday mtaalam weka pass fupi inasogezwa kumtafuta Zedi Pro,
Ono mauzo ono wanja.
njia za kupita Zedi Pro, back pass kumtafuta Zedi tena, njia imekuwa ni gumu kweli, mpira mrefu anakataa Rashid Isaya.
Ono nani o mana kaje.
Cosmas kula meno ya viatu, mali naishi kwenye njia, amejaza nje Cosmas Isaya, Rashid Isaya,
Za dogo. Ebile.
Matenda wale kwanza. Ale nuke dollar sisa.
Wala tropere ano akyo era kiri chake jojo no ema ono ndonde. Ono anamel.
Ayale ashile obi. Yo bala so solo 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 ni manam.
Iki kirojo sanga ya silikuwa na sulia au ndo
kabumbu ya kurusha kwa faida ya Hala Mauzo Bede.
Kirwanya.
Anaishi.
Control amecheza Mandela katika uwanja. Cosmas Masi Junior poteza mpira Sunday.
Abe.
Sunday, wow, cheza mpira mrefu ndani kule kutafuta nafasi, lakini ni Zawadi
Longi mwana wanane wa Montana.
Petidis Monde,
Make meche ina mabrichano ale to wente o.
mpira mzuri tena ndani, anakataliwa ile mara ndefu. Saido ndani ya wawili anakataliwa na Lavi under control, na pass kutafuta njia za kupita. Masi Junior tafuta nafasi kupita na mali, njia imepatikana, waka pass nzuri Saido na mali anajitafuta na kutafuta nafasi. Isaya Rashid anaijaza ndani kule, back header Cosmas anaweka out, njia za kupita,
Offside. Bata bacho bambisi.
mpira mrefu jaribu kumtafuta Saido, anakaa vizuri Omari Hali, mali iko juu na wa kwanza kuicheza, anakataliwa kwa free header. Cosmas poteza mali, Imani Luvanga weka pasi nzuri, anaipenyeza kumtafuta Saido, njia za kupita Saido weka cross utamu kumtafuta Cosmas, anaminya wa kwanza ni Cosmas tena anakataliwa, bado ni Cosmas, back pass ni Madevu anajaza ndani kule, nafasi nzuri lakini mawasiliano hayajakaa vyema kwenda kuchukua Degea Itolo.
Shurika.
Misago Amos
Shurika.
Musambe bino musambe.
anautema kwa mkono mrefu kweli, na mawasiliano amefika, jaribu kutafuta Daniel Ramadhan, maamuzi amekuwa upande wake, kipenga kimepulizwa, ni free kick kwa faida ya Hala Mauzo, njia za kupita inasogezwa tena kumtafuta Daniel Ramadhan. Daniel Ramadhan, Daniel weka cross utamu kuelekea ndani kule, nafasi nzuri, anajaribu kuikanda na mabatiza, no foul, mali inaishi Sunday, cheza imekwenda nje. What a position! Mwamuzi anasema ni kona,
Muna ando obona ndo akatorongena soge wanto. Eke. Nani sio mambo le nikiopika chemi na sile goke.
ni kona kwa faida ya Hala Mauzo Bede.
Bila chima aliko sile mbana jo bibi go. Ni wana mana mangali bota wana sio sile to mbana.
Kipenga cha maamuzi kinasubiriwa, nafasi ya kucheza kona.
Kwa kona fupi, cheza ndani kule na babatiza. Cheza kwenye chak, cheza madhambi. Imefunikwa ni offside. Mawasiliano yamekuwa ni madogo kati ya mwamuzi wa kati na msaidizi wake line 2. Mpira unatengwa kwa faida ya Green Boys Manakali Vurba. Kwa kuicheza Jia Lukia anakataliwa vyema kweli na Omari Hali. Akapasa fupi Sunday 1-2. Mawasiliano amefika. Monde anaiacha katika nafasi, anakataa vyema kweli Mandevu. Ana control Masiriji, no foul. Masiriji Junior anaiweka kwenye space, mali iko patupu na kwanza kuicheza, anaijaza nje Lavi. Amekuwa wakati mzuri kweli. Lavi Batumula. Hauta pass imefika, anakataliwa. Lavi cheza kwenye njia. Mandela Sila. Mandela Sila jaribu kuomba nafasi ile Saningo, lakini amejaa vizuri kule Ramadhan, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Elias Mafuala. Sunday. Ni Sunday anawachekecha Sunday, anawekwa chini, mwamuzi anafunika, ni foul. Kabumbu inatengwa, aidha ni mali ya kurusha. Mpira unatengwa kwa faida ya Hala Mauzo Mabisho kutoka Bede. Dakika 15 zikiwa zimekatika, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote, bado milango ni migumu kweli kutoka hapa uwanja wa Baba Juma, hali ikiwa ni avuta ni kuvute, chemsha ni kuchemshe, pika ni kupike. Ni free kwa faida ya Bede Mauzo. Chukua miguu kadhaa nyuma, nafasi ya kucheza free kick, anaiweka ndani kule ya penalty, ya nafasi nzuri inabatiza kwenye mkono, inaondoshwa. Mwamuzi anatafsiri ni mali ya kurusha. Hala Mauzo anataka kucheza Mandela Sila, anaweza ndani kule, anakataa jia, nafasi nzuri tena hii ya kumaliza kavu nzuri na kuondosha mali. Petit DC mtaalam, wow, anawachekecha tu. Days anawekwa chini, mwamuzi anasema tuendelee. Sunday weka katika nafasi nzuri, mguu wa kushoto wa dhahabu, jaribu kuikunja kule, imekataliwa. Njia za kupita, Daniel Ramadhan ameacha kibao kwake Elias Mafuala, weka cross utamu kuelekea ndani kule, anaijaza kwenye mikono yake Etolo Degea. Amekaa vizuri kweli ndani ya milingoti mitatu. Naangalia wingu limekaa vipi, nafasi ya kurusha na kuitema mali. Wapi pa kuchemsha. Jalukia cheza na Ramadhan wakiwa nyuma kutafuta mashambulizi katika uwanja. Mandevu anaipenyeza kumtafuta Saido. Saido anaweka kwenye njia za kupita, inakuwa ndani kule kumtafuta Mandevu tena. Zakaria Zakaz kaa vizuri kweli, ondosha kabumbu ile. Mali iko kwenye njia za kupita. Ramadhan Imani Luvanga, Luvanga Imani, back pass kwake Ramadhan tena, inapenyezwa katika uwanja. Saido anajaribu kukanyaga mali, inapenyezwa kumtafuta Ndume Evarist, nafasi nzuri tena, acha vipas ndani kule, anakataliwa vyema kweli, weka ukuta, electrical fence, njia za kupita. Daniel Ramadhan, Sunday, back pass Omari Hali Saningo, weka pass Kijiko, mawasiliano amekataa kufika. Isaya, mwamuzi anasema tucheze fair play baada ya kuonekana mchezaji wa Manakali Vurba yupo chini.
Anahitaji huduma ya haraka kweli. Mpira umeanza kwa fair play. Jalukia Petidis anaiweka katika njia. Jalukia tena cheza na Petidis, inavutwa kweli kama imehitwa hivi. Petidis mtaalam anaweka cross ndani kule, anakataliwa na Lavi. Rashid Isaya anaiweka kwenye njia. Vedi Pro wa kwanza mara inaishi kwenye chak, anakula meno ya viatu lakini anakataliwa. Jalukia Imani Luvanga mtaalam kweli, sita ina kupaki nyuma, cheza na Ramadhan kurudi nyuma kweli, sifuri. Ramadhan cheza na Etolo Degea, anawekewa mali tena. Ramadhan anajaribu kuwavuta kwa juu Hala Mauzo, watafute kipenyo. Mandevu, Mandevu tena acheza mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta, anakataliwa na Zakaria. Mara naishi kwenye njia za Elias Mafala, lakini tayari tafsiri ya mwamuzi ni kwamba tayari imezama nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Green Boys kutoka zone ya 4, Manakali Vuruba. Ndume Evarist, Mandevu, Saido, Saido tena, Saido anajaribu kutekecha, cheza kibaskeli Saido, Saido anapata njia, weka cross ya chini chini, anakataliwa. Elias Mafala anajaza nje baada ya kuona kwamba hali imekuwa ni tete, lakini tafsiri ya mwamuzi wa kati ni kwamba Saido aliotea muda kweli, offside. Misago Amos Lavi cheza ndivyo sivyo, mpira umekwenda sifuri kule, mwamuzi anayefunika anasema ni foul. Amecheza Jalukia. Lavi anajaribu kuinua mpira mrefu, anakataliwa katika uwanja. Omari Hali, mawasiliano ni kwake Elias Mwafala. Elias Mwafala anaimenya vyema. Elias Mwafala anajaribu kuikunja na kupoteza mali, bado anayo nafasi. Sunday amekwenda kuokoa jahazi ile under control, bali tayari imekwisha kwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Mandevu Kashindi, Mandevu anaikunja vyema kweli, mawasiliano yamefika. Cross ndani kule mabatiza katika uwanja mali kwa patupu. Omari Hali Sunday under control, umiliki kwa Hala Mauzo, poteza mali ile. Mwamuzi anasema kwamba ni no foul, tuendelee kucheza, lakini bado anao umiliki Hala Mauzo. Jaribu kumdanganya, lakini anadanganya yeye. Mali iko nyuma. Zakaria cheza mpira mrefu kuelekea ndani kule. Jalukia anaokoa jahazi. Imani Luvanga cheza na Petidis. Lavi ana control Monde Karere uwanja anaiomba njia tena Monde ikunja kule Mandela Sila. Monde anaweka pasi nzuri imefika kumtafuta Saningo, lakini amekaa vizuri sana Sheikh Ramadhan, ondoa jahazi ile. Zakaria poteza mpira. Daniel Ramadhan waka back pass kurudi nyuma, anawekewa mali Zakaria, inua mpira mrefu kutafuta penalty area, inasogezwa kwa free header tena na Monde, lakini nyuma ya ukuta amesimama Nyanda Degea, mlinzi wa milingoti mitatu wa Manakali Vurba. Anza mpira mfupi na Jalukia. Mandevu ni Mandevu tena, press na kabumbu. Saido napenyezwa kwenye njia za kupita Ndume Evarist. Mandevu tena anatafutwa lakini anapoteza mali. Wanakaa vizuri tena Hala Mauzo. Daniel anakataliwa na Imani Luvanga kwa free header. Karere uwanja cheza ndivyo sivyo mchezo. Na ikiwa mali Mandela Sila anacheza ndani kule ya ukuta, inasogezwa kwa free header tena, nafasi nzuri ile, lakini bado kunayo tabu nje ya 18, anajaribu kutafuta kipenyo. Imani Luvanga amekaa vizuri. Mwamuzi anasema ni ainuke, tuendelee na mali. Masi Junior, Masi Rija anaisogeza kabumbu. Masi Junior na mnao, mwamuzi anaifunika ni foul.
kadi ya njano ya kwanza mchezo kwake Sila Mandela. Ni kadi ya kwanza ya njano kwa mchezaji Mandela Sila, ameipokea, lakini mwamuzi anakwenda kufanya uangalizi wa haraka kwa wachezaji wawili ambao walikutana na hakuweka fauli yoyote. Bado pumzi ya moto anajaribu kuitoa mchezaji Monde. Ni free kick baada ya mwamuzi kutoa kadi ya njano kwa mchezaji Mandela. Wananufaika Manakali Vurba Bede. Mpira mrefu kwenye eneo rafiki kweli kumtafuta Rashid Isaya. Masi Junior anamweka tubu ya kulazimisha. Mwamuzi anatoa tafsiri gani? Ni kona. Ni kona kwa faida ya Green Boys Manakali Vurba. Dakika 30 zikiwa zimekatika, bado 15 kumaliza kipindi cha kwanza. Matokeo ni 0-0 pande zote, bado cha huku akiendi huku. Cheza Cosmas Alex ameweka kona nzuri kweli ndani ya penalty area, nafasi nzuri, anakataliwa. Imani Luvanga cheza na babatiza ile Mariko juu Saido, mwamuzi amemtafsiri kwamba cheza madhambi. Mali inawekwa kwenye space. Sunday yeye na Jia Sunday anaiweka tena kumtafuta Daniel, lakini anakaa vizuri sana. Cosmas weka mali nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Bede Hala Mauzo. Vedi kona nje, ni mali ya kurusha, anaweka nje tena Omari Khali. Kabumbu ya kurusha kwa faida ya Manakali Vurba, ana control Ja Lukia Pasta anaiweka kwenye njia za kupita. Z Pro anamweka chini mchezaji Mpira umeanza katika uwanja, Lavi under control, kampeni kutafuta bao la kwanza. Mandela Monday Omari Khali anaipenyeza pasi nzuri kweli, imefika kwake Daniel Ramadhan, weka cross utamu kuelekea ndani kule, Daniel Ramadhan amekataa. Imani Luvanga Jalukia ana control Petit Dis Dis anaipenyeza kumtafuta Masiriji, anahitaji mapafu ya mbwa. Masiriji Masi Juno anajaribu kuimenya tena ile, lakini akili na matendo yamekwenda tofauti. Anajaribu kumkata mchezaji lakini akawa amejikata yeye sasa. Bado amekwenda nje, ni goal kick, mpira wa kutenga mita 6. Anacheza Misago Mos Nyanda na mlinzi wa nyavu wa Halamauzo Elias Mafala poteza mpira ule. Wanakaa vizuri tena Manakali Vurba, nafasi nzuri, amekwenda kufagia mpira ule. Madevu anawekewa misuli, mwamuzi anaifunika, anasema ni no foul. Saningo back pass, Sunday cheza na mguu wa kushoto, anaipenyeza kumtafuta Saningo, counter attack Saningo Weka V pass kumtafuta Sanda, anaivuta kutokea nyuma lakini haujakaa vyema kweli. What a pass Saningo. Mita 6 Rashid Isaya. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa matokeo ya 0-0 pande zote. Ni muda wa dakika 15 za mapumziko, kisha kurudi kipindi cha pili 45 nyingine kuangalia namna gani na nani ataweza kuvuka kwenye hatua hii ya kwanza ambayo ni kupigwa na kudondoka. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media. Tukutane kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Niko na Omi Khan kikofia kutoka uwanja wa Baba Juma.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, welcome back again. Tukiwa hapa uwanja wa Baba Juma ni Hala Mauzo dhidi ya Manakali Vurba Green Boys kutoka zone ya 4. Na sasa ni kipindi cha lala salama, 45 nyingine za kipindi cha pili kwenda kutupatia majibu sahihi. Mali katika uwanja anaicheza Omari Hali katika njia za kupita. Daniel Ramadhan anacheza ndani kule. Ramadhan again. Imani Luvanga anaiweka mali kwenye njia za kupita, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Anaitema katika mazingira mazuri Elias Mwafala. Monde na Monde tena. Monde anatafuta penalty area. Monde anajaribu kuikanda vizuri lakini amekaa vizuri na kuondosha kabumbu ile. Ndume Evarist. Monde anaiweka ndani kule Elias Mwafala. Masi Ridge Junior. Petidis counter attack. Petidis tena. Dis anaishi nayo mali. Cheza kumtafuta Ja Lukia Pasta. Weka cross utamu kuelekea ndani kule. Ezer kuikanda kule, mali imekwenda nje ya madevu. Akiwa ndani ya penalty area, nafasi nzuri kweli na kipimo sahihi kwake Misago Mos, lakini mpira ule haujalenga lango, ni shoot off target.
Kutoka nani? Huyo.
Mpira mrefu, Omari ana control. Omari Ali Hali anaiweka kwenye nafasi, cheza ndivyo sivyo. Imani Luvanga jaribu kuipenyeza, anapoteza mali, wanakaa vizuri tena. Bede Halamauzo, Omari Hali, Daniel Ramadhan kwenye pressure, ameusogeza kwenye njia za kupita. The Pro weka cross utamu kuelekea nane kule, Degea anaujaza kwenye mikono yake. Degea mali ya kucheza kwa kuanza nyuma. Sheikh Ramadhan, Imani Luvanga, Imani Luvanga anausogeza kumtafuta Kashindi Mandevu, cheza ndivyo sivyo, mali imekwenda nje, jaribu kucheza back pass lakini amepoteza mpira. Monday anawekewa Omari Khali, lakini anakaa vizuri sana Imani Luvanga anababatiza Khali wa kwanza tena, nafasi nzuri ile ndani ya penalty area. Mwamuzi anasemaje? Tafsiri ni kwamba mali imezama nje. Goal kick. Mpira unatengwa kwa faida ja Lukia Pasta, anaiweka kwenye njia za kupita, back pass kwake Jalukia, inawekwa pasi njia za nyoka, mawasiliano amefika. Mana Vurba weka hauta pass, lakini anakaa vizuri kweli. Lavi Sunday, Sunday anautafuta mlango wa Vurba. Monday anawekea Sunday tena, Sunday katika nafasi nzuri, anaipenyeza katika nafasi ile, teza mali Degea, Ndume Evarist, Imani Luvanga, Petidis, Omari Hali, Monday weka cross ndani kule, mawasiliano amefika. Sunday nje ya 18, kampeni inaendelea, weka cross utamu kuelekea kule, nafasi nzuri, weka shoot ile imekwenda nje, off target Daniel Ramadhan, lakini tayari mwamuzi amemtafsiri, ameotea offside.
Kanyaga nyoka. Faida Alex. Cheza ndivyo sivyo tena, nafasi nzuri, wanakaa vizuri hala. Anaweka ndani kule. Wanakaa vizuri sana Green Boys, Manakali Vurba. Anauondosha Saido. Saido anaipenyeza safi kweli kumtafuta Masiriji Junior, lakini Lavia amekaa vizuri. Zakaria anauinua vizuri, umefika Elias Mfuala. Oh wow, what a foul! Mwamuzi anaifunika. Cheza ndivyo sivyo, Lavi Petidis anamweka chini Omari Khali. Omari Khali anajinamia.
Anaanza kuambia. Diego anamwambia hapa ni mchezo sio bwana huo.
Ni free kick kwa faida ya Hala Mauzo baada ya Omari Khali kuwekwa chini.
Iko joueur.
Weka nyuma ya ukuta kule, free kick tamu kweli kuelekea ndani kule, anacheza Omari Khali. Oh wow, anaimaliza tena. Nafasi ya kumaliza ile. Ameupaisha. Ameupa mpira ngazi, mpira umekwenda juu. Unatafutwa nje ya uwanja kule, mpira unarudi mita 6 kwa faida ya kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Manakali Vurba Green Boys.
Simu ya ishara. Chaji kwa simu ya ishara kidogo. Ah, wachaji beti ya
Cheza madhambi.
Msaje? Huyu polisi kombo.
Bado iko chini mchezaji Mandela Sila baada ya kuchezwa madhambi, ukuta unamzunguka kweli, kupokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake, lakini uangalizi wa madaktari tayari uwanjani kwenda kutoa huduma. Lakini hata hivyo ipo sabu inafanyika, anakwenda nje mchezaji Ndume Evariste, na nafasi yake anakwenda kuichukua Freddy. Freddy akiwa anauza nambari 3 mgongoni, ikiwa ni hesabu ya kwanza ya mchezo. Mpira unarusha kwa faida Manakali Vurba, kwa mtafute mtafute katika uwanja. Daniel Ramadhan anachezea chake kule. Daniel Ramadhan tena yeye na Rashidi Isaya. Back pass Lavi, control Lavi anaupenyeza njia za ndege, anakataa Jalukia. Imani Luvanga mchezo ndivyo sivyo, mwamuzi anaifunika ni foul. Mpira unatengwa katika uwanja. Green Boys, Jalukia. Imani Luvanga anaupenyeza nyuma ya ukuta, anakataa kwa free header. Lavi Bernard anaukanyaga vyema kweli kumtafuta. Nafasi nzuri tena Saido anakataa Omari. Mali iko patupu. Imani Luvanga anaweka ukuta na ngome katika uwanja. Fanya back pass kurudi nyuma huku. Jaluki anausogeza tena 1-2. Njia za kupita. Jalukia pasta. Lukia Imani Luvanga. Lukia pasta. Weka pasi njia za nyoka. Petidis back pass kwenye chake kule, njia zinakataliwa.
Bajure wote wiko hapa.
Daniel Ramadhan. Oh wow, what a surprise. Sunday. Ni Sunday tena anaimenya vyema kweli, anakataliwa kwa tackle nzuri ile. Masiriji, Masi Junior. Masiriji, Masi Junior anapita mle kwenye wingu. Inapenyezwa tena Alex, what a pass. Imefika kule viunga vya Chaki. Anapita nayo katika nafasi nzuri ile. Anaitenga kutafuta mazingira lakini amekataa Omari Hali. Under control. Sunday. Sunday.
Khala mauzo na umiliki wa mali ni Sunday tena anaweka kwenye njia za kupita kwenye pressure ni Daniel Ramadhan. Daniel Ramadhan weka cross utamu kuelekea nane kule kumtafuta Saningo. What a position! Saningo peke yake anajitafuna. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba tayari umedhama nje mita 6, goal kick.
Lakini namba 20 polisi anajua kucheza bana.
Mmoja dhidi ya mmoja, akiwa na faida ya mpira kwenye kifua chake Saningo, lakini namna ya kutuliza mpira ule imeshindikana na kupelekea mali kwenda nje. Ni goal kick, anacheza Etolo Degea. Hata hivyo yuko chini mchezaji Sunday, anapokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake baada ya kutoa pasi ya thamani ile golden pass. Ameinuka na yuko tayari kuendelea kuhesabu dakika 13 kipindi cha pili zimekatika, matokeo ikiwa ni 0-0 pande zote. Imani Luvanga, Alex tena anaomba njia, wakapasi kwenye njia za kupita kule, anakataa vyema kweli. Zedi Pro, Daniel mguu wa kushoto wa thamani, Zedi Pro anamzungusha na kutafuta njia. Zedi Pro tena weka cross utamu kuelekea ndani kule, Saningo nafasi nzuri, Monde, what a shot! Off target, nje kabisa ya 18. Milingoti mitatu imesimama bila madhara yoyote. Etolo Degea akiwa ndani mle. Imani Luvanga, Maestro Luvanga Imani, mpira mrefu nyuma ya ukuta, anaufichua Zakaria Omari, ana control Sunday, anawekwa chini Sunday tena anaucheza kwenye njia za kupita. Monday back pass, mwamuzi anasema kwamba ifunikwe na utengwe hapa, ni foul.
Kama na mamvuli yani. Tobola na makeki na basheri ba hatari.
Imewekwa ndani kule, anakataa ja Lukia Pasta. Imani Luvanga anaondosha jaribio lile. Control Sunday anatafuta wapi pa kupenyeza, lakini Imani Luvanga anakaa vizuri. Imani Luvanga, Imani ana control Freddy anacheza kwenye njia za kupita. Kashindi Mandevu wanatumishana misuli. Kashindi Mandevu tena cheza pasi fupi, Alex
Kula ni wenu tawa wapige na nili.
anaucheza katika njia. Mandevu kwenye wingu anatafuta nafasi, anakataliwa. Nafasi nzuri tena, Petidis cheza kwake Masiriji Junior, Masiriji Junior tafuta njia ile, weka shuti ndani kule, anakataa. Amos Misago,
Majina maarufu ni Seba lakini.
Seba, Imani Luvanga, Imani cheza na Seba katika uwanja. Saido anamwacha mtu, Saido anamtafuta wa pili, Saido anaishi na mali, Saido cheza kwake Alex, Alex anaificha kumtafuta Masiriji, nafasi nzuri ile, jaribu kukunja mithili ya Lamine Yamal kutoka pale Spain, lakini alivyo copy ni tofauti na alivyo paste. Mali anayo na anatamba nayo Misago Amos Nyanda kutoka Hala Mauzo. Kwenye benchi ameinuka Kalala. Kalala anakwenda kuchukua nafasi huku mchezaji aliyofanyiwa sabu akiwa ni Mandela Sila baada ya kuumia.
Ndio sheria.
Bado mwamuzi anajaribu kutuliza pressure, lakini pia ubao umepanda. Kwenye benchi ameinuka mchezaji Jean Pierre, unaweza kumuita Jean P, akiwa anavalia uzi nambari 2 mgongoni, anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Elias Mwafala anakwenda kwenye benchi linamhitaji huku Elias Mwafala nafasi yake anakwenda kuichukua Jean P. Mwamuzi anajaribu kutuliza pressure inayoendelea ndani kule, huku Jean P akienenda kuchukua nafasi. Nafasi ya kona inawekwa kona ndani kule, anakataa tena Omari Khali Konegan.
Kwa hiyo asili ya wingere.
Ni kona tena kwa faida ya Manakali Vurba.
Ile sheria sekunde 8 sasa tumika. Hadi huku. Huku mnatumia sheria gani? Angalau huko ndio kuna kwa ile vya kuchafu. Kuna kama sheria huwezi na bagua zibazi zimwa ligi. Hadi huku ni FIFA ya ulimwengu. Ilikuwa naruhusiwa kwa kusiwizi. Mechi za La Liga umeona hivyo. Sasa
nafasi nzuri ile mali imeondoshwa.
Tojaribu sere. Tojaribu ndani. Sababu ya msingi. Tojaribu pika ndani.
Ana control. Anaitafuna Daniel Ramadhan. Jampi. Oh wow, anamdanganya Jampi. Daniel Ramadhan back pass. Omari Ahali. Daniel Ramadhan kanyaga nyoka. Animenya vizuri, anakataliwa. Suleiman ambaye sio Wamboso. Weka mpira mzuri kumtafuta Saido. Saido kwenye njia. Anamnawa mwamuzi, ana tafsiri gani hapa? Anacheza mpira mrefu. Ni nafasi kwa mchezaji Omari Khali. Mpira unatengwa kwa faida ya Manakali Vurba. Bariko chini mchezaji Jean P baada ya kuchezewa madhambi na Saido, lakini mwamuzi hajaifunika dhambi hiyo kwa tafsiri ya kwamba mpira utengwe, badala yake wananufaika Manakali Vurba. Seba Mandevu, Imani Luvanga, Imani Luvanga anaijaza ndani kule, mpira umekwenda ndivyo sivyo. Mashambulizi yatatengenezwa kutokea nyuma kutoka kwake Misago Amos. Zedi Pro kuna njia zake, Masiriji wa kwanza kutawala, back pass kurudi nyuma, Rashid Isaya, Suleiman Ja Lukia Pasta, Ramadhan anacheza Ramadhan kumtafuta Seba. Seba anamdanganya Seba, anapata njia. Seba tena katika nafasi, weka V-pass. Saido, Saido anaikunja kuna babatiza. Omari, mpira mrefu kumtafuta Saningo. Imani Luvanga under control, inawekwa pasi nzuri kumtafuta Sunday, anaomba njia. Sunday yuko wapi? Nimwekee mali. Sunday anazunguka na kabumbu, weka pasi ya dhahabu kweli imefika. Back pass Monde, anawekewa Monde tena kwenye njia zake, lakini mawasiliano hajakaa sawa. Wa kwanza ni Etolo Degea. Suleiman, Suleiman anaikunja vyema kumtafuta Freddy Lavi. Zedi Pro, Zedi Pro back pass, mpira mrefu kumtafuta Daniel, lakini mawasiliano hajakaa vizuri. Seba Manakale na umiliki wa kabumbu. Imani Luvanga, afisa migration. Luvanga Mariko juu, Petidis Jean P anamsukuma Mlevi, fanya back header Lavi kwa kuchukua Misago Amos.
Alipiga swata.
Amos Jalukia Pasta anakataliwa. Jalukia free header. Masirij Masi mchezo ndivyo sivyo, mwamuzi anasema kwamba ni no foul. Kalala Rashid Isaya Monde akwenda nje, ni mali ya kurusha kwenye ubao. Amesimama mchezaji Emmanuel Kwibe. Emmanuel Kwibe amesimama kwenye ubao na anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayefanywa sabu ni Daniel Ramadhan. Daniel Ramadhan kwenda nje, nafasi yake anaichukua Kwibe Emmanuel. Saningo. Saningo anaomba wapi ni Jaze Mali. Sunday anaisogeza Monde na kwa pasi nzuri kumtafuta tena katika nafasi nzuri ile.
Shani hapa.
Zakaria anaipasia vyema kweli Zakaria ile kwa cross ndani kule. Saningo back header Monde kuna pressure Monde amemdanganya mtu na kuweka back pass kurudi nyuma. Thedi Pro anaujaza ndani kule Imani Luvanga. Freddy poteza mpira lakini bado ana nafasi. Freddy anaiweka kwenye njia. Saido Freddy kwenye wingu ni Freddy tena. Back pass na Saido. Saido. Oh wow, what a foul. Ni kadi ya njano kwa mchezaji Omari baada ya kumchezea Saido madhambi kweli. Ni free kick za jioni kabisa hizi, sio muda wa kuchezea, ni muda wa kucheza. Suleiman nyuma ya mali, mpira umetengwa nafasi ni kwa cross utamu ndani kule, wanakaa vizuri hala mauzo. Masrij Petidis gonga kisigino, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kwamba tayari mali imezama nje. Nachezwa mita 6, goal kick anaanza Amos Misago under control of V. Mpira mrefu anakataa Jalukia, akaa vizuri kweli Jalukia, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha, wanasogea miguu kadhaa kuelekea mbele. Monday Kalala,
Angalia.
mwamuzi amezimaliza dakika 45
Bado dakika 10.
huku kukiwa bado kuna tabu na shida kwa wachezaji wakati hawaamini, ikiwa ni dakika ya 35 ya mchezo, lakini mwamuzi anasema kwamba saa yangu inanieleza kwamba ni dakika 45 zimekamilika. Wachezaji wanajaribu kudai kwamba bado dakika 45 hazijamalizika, lakini mwamuzi wakati anasema kwamba saa yangu tayari imegonga 45. Ni muda sasa wa kwenda kuna mikwaju ya penalty baada ya dakika 45 za mwamuzi kutamatika, lakini nje ya saa ya mwamuzi bado ni dakika 35 zimekatika kipindi hichi cha pili. Naitwa Ishara Update, niko na Omi Kari Kofia, tukutane kwenye mikwaju ya penalty. Ni baada ya dakika 90 kutamatika na matokeo ya sare tasa. Sasa mikwaju ya penalty inakwenda kuamua Manakali dhidi ya Bede Mauzo.
Kutoka uwanja wa Baba Juma hapa, jioni njema kweli, na ikiwa itakuwa ni jioni ya furaha kwa timu moja, raundi ya kwanza ikiwa ni nafasi ya kutafuta kuingia raundi ya pili ligi ya JRS Cup, ikiwa hii ni ligi ya tatu tokea JRS Cup kuja kuzamini ligi za nyumbani kwetu hapa. Nyuma ya mali na akifungua penalti za leo mchezaji Jean P kutoka Hala Mauzo, yeye na De Gea. Ameruhusiwa Jean P. Jean P. Jean P. Wow, amejaza kwenye mikono ya De Gea, anasema tulieni, mimi ni mmoja tu pekee. Hii ni golden save. Hii bado ni moja tu ya kwanza, kunayo ya pili, kunayo mpaka ya tatu na ya nne. Hala Mauzo Bede wameanza kwa uchungu kweli baada ya Jean P kukosa mkwaju wake wa kwanza wa penalty, lakini bado kutangulia sio kufika, kutangulia ni kufika hatua. Ngoja tuone tafsiri mwisho kabisa wa penalty itatuambiaje. Anainuka mchezaji Rashid Isaya kutoka Green Boys, Hala Green Boys, yes, ni Manakali akiwa na uzi mweupe na pensi za kijani. Hawa ni wapenzi sana wa uzi wa kijani. Manakali Vurba, ufunguo wa kwanza wamemkabidhi Rashid Isaya akiwa na uzi nambari 22 mgongoni. Anapokea maelekezo kutoka kwa mwamuzi wa kati, wapi kwenye jicho la box, wapi pa kutenga mpira. Rashid Isaya yeye na Amos. Rashid Isaya, mkwaju wa kwanza wa penalty kwa Manakali. Rashid Isaya naye ameijaza kwenye mikono ya Amos. Ukisikia ngoma sawa ndio hii hapa. Daka kushoto, mimi ni daka kulia. Tupishane kila mtu na njia zake. Tambo za De Gea na tambo za Amos. Nyanda kutoka Manakali na nyanda kutoka Bede Mauzo. Bado hali ni gumu kweli. Mkwaju wa pili wa penalty kutoka Mauzo Bede anakabidhiwa Saningo. Ni jitu kweli la kwenda juu. Anautenga mpira kwenye jicho la box. Saningo amerudi langoni, De Gea yeye na Saningo. Saningo! What a penalty! Ni kombora hili. Ameikanda kweli, ameishiniria kweli, ameiripua ndani ya nyavu kule. Saningo anapewa hongera zote na wachezaji wenzake. Mkwaju wa pili wa Bede umetiki ndani, na sasa ni mkwaju wa pili wa Manakali Vurba. Ufunguo anakabidhiwa Petidis, ni nahodha huyu, aliwasimamia vyema kweli wachezaji 11 wa upande wa Manakali, na sasa ni nafasi yake ya kuonyesha kwa nini amekabidhiwa kitambaa. Petidis, what a penalty kwenye engo kule, imejaa ikajazika. Cheza penalty nzuri kweli Petidis. Mzani unasoma sawa. Tuta la tatu, majukumu yake anakabidhiwa Omari akiwa na uzi nambari 20 mgongoni. Omari Hali kwenye tuta la tatu kwa faida ya Hala Mauzo, mabisho wa Bede. Mwamuzi anatoa maelekezo wapi penye jicho la box, weka hapo na si kuleta janja janja. Hii ni kutokana na mazingira, uwanja haujachorwa kama inavyotakiwa. Omari Khali, Omari ameijaza kwa mikono ya De Gea. De Gea anasema kwamba hii ni ya pili.
Endeleeni kuhesabu. Huu ni mkwaju wa pili na ujaza kwenye mikono yangu Omari. De Gea amekuwa na wakati mzuri kweli. Anarudi langoni Misago Amos, Nyanda wa Hala Mauzo kwenda kucheza na kukabiliana na mkwaju wa tatu ambao ufungua nao Jalukia Pasta akiwa na uzi nambari 6 mgongoni. Jalukia Pasta cheza mkwaju wa tatu kwa faida ya Manakali Vurba Green Boys. Ameruhusiwa, kipenga kimesikika. Ja amejaa kwa mikono ya Amos. Hizi ni penalti za maajabu, penalti za kuondoka duniani. Walinzi wanakuwa vizuri kweli. Kataa ni katae, nikikataa unakataa na wewe. Kwa penalti sambusa, wanaosevu wanasevu penalti ya sali. Mzani unasoma sawa, ukishindwa na shindwa, ukifunga na funga. Ni kama kuna maelekezo hivi, ni kama kuna maagano hivi, lakini huu ndio mpira, una matokeo katili kweli. Anarudi langoni De Gea. De Gea yeye na Monday. Penalti ya nne kwa faida ya Hala Mauzo Bede. Monday ameruhusiwa, kipenga kimesikika. Mguu wa kushoto wa mahajabu, macho yote ni kwake Monday. Monday amekula mlingoti na kwenda nje. Cheza penalti kala mlingoti na kwenda nje. Monday anajishika kichwani. Hiki nini hiki? Nini kinaendelea kwenye uwanja wa Baba Juma hapa? Nyuma ya mlango ni kelele za kutosha, kelele zote ni za Manakali Vurba. Mkwaju wa nne anakabidhiwa Imani Luvanga, anaitwa Afisa Migration. Alikichafua kweli ndani ya dakika 90, yupo katika mwa uwanja. Ngoja watu mtazame kwenye tuta la nne nini anakifanya. Macho yote ya wanasoka, macho yote ya wapenzi wa soka, macho yote ni kwake Imani Luvanga. Imani Luvanga. Imani, wow, sio penalty, ni shoti. Ni shoti. Amemgonga shoti ya umeme Misago Amos, Nyanda wa Mauzo. Imani Luvanga, password ya 18 mgongoni. Cheza penalty nzuri kweli. Mkwaju wa mwisho kwa faida ya Hala Mauzo Bede. Anacheza Amos Misago. Hapa ni tupigiane sasa. Amos Misago, Nyanda wa Mauzo, yeye ndo anafunga mikwaju ya penalty kwa upande wa Hala Mauzo. Amos ameijaza nyavuni. Amos sio kuzidaka penalty tu, hata kupiga penalty ni mzuri kweli. Penalty ya maamuzi, penalty ya kufunga mjadala, penalty ya chungu na tamu, anaikabidhiwa Suleiman. Hii ndio penalty inakwenda kuamua. Penalty ya furaha kwa upande wa Manakali Vurba, penalty ya uchungu kwa upande wa Hala Mauzo Bede, ikiwa ndio penalty ya tano na penalty ya mwisho ya mchezo. Akiweka nyavuni, basi ni kelele za furaha kwa Manakali, lakini ikijaa kwenye mikono ya Amos ni kelele kwa Bede. Suleiman Sele amewafurahisha Bede, mzani unasoma sawa. What a save Amos! Kelele iliyoko hapa utafikiri mchezo umekwisha.
Lakini hapana, hiyo ni save ya mwisho ya kuufanya mchezo kusoma sawa. Inagongwa penalty moja moja sasa. Amos wanauliza ajengewe sanamu wapi? Kelele zote hizi ni za kusave tu penalty kwenye mikono ya Amos. Uwanja umejaa vumbi, uwanja umefurika kweli kama unavyoona. Penalty hizi ni za maajabu. Penalty ni kama zinapigwa kwenye sayari ya Mars, sio kwenye dunia hii. Penalty za kuondoka duniani. Vumbi ulionalo hapa ni furaha ya watu wa Bede wakishangilia kwa goalkeeper Amos baada ya kutema mkwaju wa mwisho ambao ulikuwa ni wa furaha kwa upande wa Manakali Vurba. Sasa ni nafasi ya kucheza mkwaju mmoja tu pande zote, ikiwa ni penalty ya sita. Hala Mauzo Bede amesimama Lavi Batumula. Lavi Batumula akiwa na uzi nambari 14 mgongoni, mlinzi wa kati, mkwaju wa sita, Lavi Batumula. Lavi anaiweka kwenye njia kule za panya, nyavu zinacheka tu. Ni furaha iliyoje kwa Hala Mauzo Bede. Mkwaju wa mwisho anasimama Fredi kwenda kucheza mkwaju wa kufunga mlango kwenye uwanja huu hapa wa Baba Juma. Fredi alitokea nje akichukua nafasi ya mchezaji na sasa ni nafasi yake ya kucheza mkwaju wa penalty, ikiwa ni penalty ya sita na ndiyo penalty ya mwisho ya maamuzi. Akipoteza basi ni furaha kwa Hala Mauzo. Fredi anaijaza kule, lakini Amos alikuwa na nia, njia ndio aliyoikosa. Wanasema penye nia pana njia, lakini kwa Amos ni tofauti. Nia anayo, njia akawa ameikosa. Anarudi langoni De Gea. Ni mkwaju wa saba. Mkwaju wa saba anakwenda kuicheza Sunday. Sunday kwa faida ya Hala Mauzo. Sunday alikichafua kweli ndani ya dakika 90. Ngoja tuone nini anakifanya kwenye tuta la saba kwa faida ya Hala Mauzo. Sunday, muda unakwenda kweli, mashabiki wanawasha taa za simu tu, ishara ya kwamba hatuoni, tunaona giza, lakini hapa aishi mpaka iishe. Sunday pale pale alipotoka De Gea, what a peanut! Anasema ni kukanda tu, ni kukanda tu, ni kupiga tu. Wow, what a celebrating. Sunday anacheza tu, anaburudika. Mkwaju wa saba anauweka nyavuni, anarudi langoni Amos kwenda kucheza mkwaju dhidi ya Masiriji Masi Junior. Masiriji Masi Junior. Masiriji Masi cheka na nyavu kweli. Hapa ni wakati wa kila mchezaji kucheza mkwaju wa penalty, hakuna kukimbia. Penalty ya 8, mkwaju wa 8 baada ya penalty 7 Kuto kutoa majibu sahihi. Anarudi langoni De Gea kwenda kucheza Zakaria Zakaz. Penalti za jioni kweli, penalti ya 8. Zakaria mlinzi wa kati wa Hala Mauzo. Zakaria anautenga mpira kwenye jicho la box, yupo ndani ya penalty area, yeye na De Gea. Zakaria Zakawa wa Watara, wow. Amempoteza kweli, amegonga mashariki, mwamba akaruka magharibi. Zakaria amecheka na nyavu, anasema ni kuijaza tu. Zakaria yeye na Monde ni kuijaza tu, ni kujipigia tu. Anakwenda kucheza De Gea, ni nafasi yake sasa kucheza mkwaju wa 8. De Gea goalkeeper wa Manakali Vurba. De Gea yeye ndo ana uchungu na utamu. De Gea, De Gea ameiweka nje. Ngoja tuone tafsiri ya mwamuzi kabla ya De Gea kucheza mkwaju wa 8. Mwamuzi alipuliza kipenga, ishara ya kwamba mashabiki wamejaa uwanjani. Uamuzi wa mwisho umekaaje hapa? Mauzo wamefuzu kuingia raundi ya pili au nini kinafanyika hapa? Kumbuka mwamuzi alipuliza kipenga cha kusitisha penalty isipigwe kwa sababu mashabiki wamejaa sana uwanjani. Hata hivyo mpigaji ambaye ni De Gea hakusikiliza kile kipenga, aidha hakukisikia, akawa amepiga tu, na mashabiki wakawa wamejaa uwanjani kwa furaha kubwa kwamba wamefuzu kuingia raundi ya pili. Maamuzi ya mwisho yatatolewa mezani na zani. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.